Huko Naivasha, wafanyikazi wa shamba la maua la Karuturi lililofungwa miaka 4 iliyopita wameandamana katika barabara ya Moi South Lake wakidai pesa zao za akiba ambazo wanasema mpaka sasa bado hawajalipwa. Wakiongozwa na Samson Auda, wafanyikazi hao wanadai kuwa mameneja wa Benko ambayo sasa inamiliki shamba hilo wanauza rasilimali za kampuni hiyo licha ya mahakama kutoa amri dhidi ya uuzaji wa mali hiyo. Wafanyikazi hao ambao wanadai takriban shilingi milioni 222 tangu kufungwa kwa kampuni ya Karuturi, sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili waweze kulipwa pesa zao.
Tumepeleka barua kwa ministry wa labor ambaye ni Ukur Yatani. Tumepeleka barua karibu kila mahali. No majibu. Maana inasemekana ya kwamba mkiwa na shida msikimye. Kwa hivyo hatukuwa tumekimya, tumepeleka barua katika karibu kila ofisi na hatujashughulikiwa.
We are saying that as we as workers, we are saying that we are going to make sure that these people are, we chase these people away so that we can know what we can do, what we can sell, everything which is there, and pay our years of service.
Hii ni kampuni ilikuwa inaletea ushuru katika nchi ya Kenya. Si serikali ilikuwa inakulia hapo? Na ni pesa wanatafuta. Sasa hiyo vitu wametuongezea ushuru, sijui VAT, sijui nini. Wangekuwa wanakula hapo kwa hiyo kampuni venye tulikuwa tunalipi nini hiyo ushuru wangekuwa wanatoa hapo.